Kwamba waziri mkuu anawapungia sasa mawaziri walio katika nchi nyingine, wakati huu ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba jukumu lake lililomleta hapa limekamilika vyema, na hivi ndivyo anavyoondoka. Na kuondoka kwake kuna ruhusu sasa kwamba ajenda sita ziwekwe mezani mbele ya baraza hili la mawaziri wa hizi nchi za SADC, ajenda ambazo ni taarifa ya maandalizi ya dira ya SADC ya mwaka 2050, lakini pia ajenda nyingine ni mpango mkakati wa maendeleo ya SADC ya mwaka 2020 hadi 2030, maadhimisho ya miaka 40 ya SADC tangu kuanzishwa kwake mwaka 1980, lakini pia utekelezaji wa maazimio ya vikao vilivyopita, hali ya michango ya kifedha kwa ujumla kwa SADC na kupokea taarifa ya ukaguzi wa shughuli mbalimbali za Secretariat. Ndizo ajenda ambazo zinatarajiwa kujadiliwa na mawaziri hawa, baraza la mawaziri la SADC kutoka nchi hizi wanachama 16 zilizo chini ya Tanzania.